Shalom, na wasalimu katika jina la Yesu. Nimeambiwa chukua simu, anza kurekodi. So itabidi nianze. Leo ni siku nyingine tena, kama mara yako ya kwanza kujoin na familia yetu ya Seer, please subscribe. Uweze kujiunga, share au angalia video zingine. Lakini leo ni siku njema, leo ni siku ya Jumamosi. Tuna graduation ya watu wanaosoma program ya PhD, Prophecy, Healing and Deliverance. Kama unavyoona hapa niko kwenye maandalizi asubuhi kabisa. Na nitakuchukua uone, na wewe siku karibie. Namshukuru Mungu awamu hii kuna mwanasia mmoja wa familia yetu amesoma na amemaliza. Akiniruhusu ninaweza nikamwonyesha, akiniruhusu. Kama aniruhusu basi hamna shida. I respect privacy. Lakini namshukuru Mungu mwanasia mmoja amesoma na anamaliza leo PhD. Nimemwahidi nitampa naye zawadi yake kabla hajaondoka. Kwa hiyo to me namshukuru Mungu sana kwa sababu anaweza akajustify kabisa kwamba how things are going to change. Yaani kuanzia alipofika hapa amebadilika, vitu vingapi vimebadilika ndani yake kupata hiyo knowledge. Kwa hiyo ni wewe tu unayekosa. Awamu nyingine naomba usikose tafadhali. So ndo niko hapa. So nataka kuongea leo vitu na wewe. Nipe dakika. Nipe sekunde chache. Kuna vitu nataka niongee na nyinyi kuhusiana na rapture, lakini pia kuhusiana na mambo ya nchi yetu. Yeah. So stay with me. Shalom.
Hallelujah. God is a spirit, and they that worship him must worship in spirit and in truth.
We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord.
So nimepata wasaa na dakika chache sana natakiwa kuondoka. So nitakachokuambia naomba kichukue, lakini pia kiscan na wewe, kitafakari na wewe. Umeona? Sasa hivi nimeambiwa niongee kuhusiana na mambo ya rapture, lakini pia niongee jambo la pili kuhusiana na nchi yetu. Sasa nitakwambia in a realest point, yani katika ule uwazi na ukweli kutoka kwangu. Kama inavyojulikana kwamba hakuna mtu ajuaye siku wala saa atakayokuja kuchukua kanisa. Lakini pia kwa Roho wake ametuambia, kwa Roho wake hutufunulia mafumbo, lakini pia hadi siri za Baba. Kwa hiyo inamaanisha kwa yule aliyekuwa na Roho wa kweli, jambo kama hili sio jambo la surprise, halitokuja kwake kwa mshtuko au kwa surprise, hufunuliwa vile apendavyo Roho. Sawa? Vile aonavyo ni vyema kukufunulia wewe kuhusiana na rapture. Sijui unanielewa? We can vary, tunaweza tukatofautiana kwa Roho yule yule wa kweli. Kumbuka Katika Biblia hilo jambo limeonekana kama ni siri. Ni siri ya Baba. Sio, unanielewa? Lakini pia Roho ni mtaratibu. Hayuko kwenye confusion ya ajabu ajabu, hapana. Lakini nitakachokuambia ni kwamba mimi personally toka kuzaliwa kwangu na kumbukumbu zangu sijawahi kuoneshwa, sawa, sijawahi kuoneshwa siku ya rapture itakuwaje. Yaani naongelea ukweli pamoja na usia na unini wote, sijawahi kuonyeshwa, iwe ni kwa ndoto, kwa maono, sijawahi kuonyeshwa rapture. Yaani nikajua kabisa leo nimeona rapture itakavyokuwa. Sijawahi. Ila nilichowahi kukiona ni rapture yangu mara mbili. Rapture yangu binafsi mara mbili. Ila ile siku itakavyokuwa 1 2 3 sijawahi kuonyeshwa. Ila na vitu ambavyo nimefunuliwa kuhusiana na preparation ya hilo jambo. How, yani namna watu ambavyo wanatakiwa wajiandae, yani na kuwatia moyo, yani kuna vitu vingi ambavyo vinahusiana na rapture, lakini sio kwamba nimeshawahi kuiona rapture na vitu kama hivyo. Sijawahi kupata hiyo neema ya kuonyeshwa. Sasa alichonionyesha tu ni rapture yangu mara mbili, ila tu kama nikiendelea kuwa mnyenyekevu na kufuata hatua za Kristo. Sawa? Yes. Na kwangu mimi sio kwamba alionyesha hey Grace yule pale imeonekana, hey nimepaa juu. Hajanionyesha hivyo. Amenionyesha tu kwamba rapture yangu nitakuwa raptured kwa mazingira gani, kuna mazingira gani mtoto wangu, yani mtoto huduma hii itakuwa na umri gani, ndo wakati, yani amenionyesha tu majira, sio unaelewa? Ameonyesha tu majira na mazingira. Umeona kwamba huyu huduma hii itakuwa na miaka mingapi, ndo muda ambao nitakuwa raptured, itakuwa na miaka mingapi. Na hiyo miaka sio kwamba amesema kwamba ndi miaka ndi, ameonyesha umri, yani umri inaweza ikawa tuseme labda hii au hii, umeona? Tuseme kama wewe umuone mtoto alafu useme huyu anaweza akawa mtoto amefika miaka 2 au 1, umeona hivyo. Kwa hiyo ndo ameonyesha kwamba huduma yangu mimi itakuwa na itafika miaka, itakuwa na miaka mingapi. Lakini pia kanisa itakuwa bado inanihitaji. Yani sio kwamba utakuwa, yani bado kanisa itakuwa inakuhitaji sana, lakini akisema Baba amesema. Sijui unanielewa. Akisema Baba amesema. Kwa hiyo kuna namna hata kanisa sijui mfanyeje, haiwezekani. Akisema Baba amesema. Yes. Kingine pia alinionyesha nimebakia na muda gani. Sijui unaelewa? Nimebakia na muda gani mpaka kwenda nyumbani. Sio nyumba hii, sio nyumbani kwetu, nyumbani. Muda gani umebaki? Yani anakufunulia zile siri ambazo huzijui kwa roho wake vile apendavyo. Sio kwamba nimefanya kitu mpaka akasema hey, jamani nimefanya hivi ndo nimefunulia. Hapana, kwa roho wake vile apendavyo na kwa neema. Haya, nyingine alinionyesha Alionyesha kwamba kitu gani au nani atakayenisababisha, atakaye ni yani sijui nikwambieje. Nani ambaye atakayenisababishia mimi hapa duniani nimfuate, na yeye ana kibali cha mimi kuingia harusini. Nikisema harusini ndio ile siku ambayo harusi, yani unaingia umeshaingia kwenye harusi. Bwana wetu si Bwana wetu Yesu Kristo. Ehe, huyo ndo Bwana wetu, huyo ndo bwana harusi. Bibi harusi ndo sisi. Sasa katika ile harusi ambayo kila mtu ataikuta, nikaoneshwa kwamba of course hapa duniani kuna kila mtu amepewa mtu, sio unaelewa, kila mtu amepewa mtu wa kumfuata. Na huyo mtu amechaguliwa kwa kibali kwa hawa ili waingie harusini. Unaelewa? Kwa hiyo ipo hivyo, mwongozo ndio uko huu. Kwa hiyo nikaonyeshwa kabisa namna ambavyo kupitia baba yangu, nionyeshwa niko kwenye gari, alishika usukani baba, mama yuko pembeni, siti ya nyuma niko mimi, pembeni yangu yupo mtu mwingine, na ile gari analikimbiza. Tunaenda wapi? Kwenye harusi. Kwenye ile harusi pale nje, tuseme kwenye ukumbi ile, pale nje kulikuwa kuna mabodyguard wawili, mabouncer. Nikisema huwezi kuingia kama huna, inaitwaje ile? Una kadi ya mwaliko. Wale mabouncer. Guys, wale mabouncer sijai kuwaona. Mabouncer wale ni mabouncer, ni majitu. Ndo amekaa pale mlangoni mwa harusi. Amekaa mlangoni. Wamekaa mlangoni. Huwezi kuingia kama huna tiketi au kadi hiyo ya kuingia humo ndani. Kwanza ni sehemu ya mbali, sio karibu, ni mbali. Alafu ona kitu kilichotokea, ujue kwamba hata yani ni kwa neema. Umeelewa? Ni neema, tunatakiwa tuiombe neema ya Mungu kuingia katika hiyo harusi. Neema ya Mungu ikusaidie. Sio kwamba mimi nitajimwambafai kwa sababu njia zangu. Sisemi kwamba sasa ndo utende dhambi kama sio, siwezi nikajimwambafai kwamba njia zangu ni safi, ninastahili. Hapana, siwezi kujimwambafai hivyo. Kwa unyenyekevu kabisa tunafuata nyayo za Kristo, ila kuingia kwake ni kwa neema. Lakini inakubidi wewe uendelee kufuata. Yaani sio kwamba eti ndo uache useme hey, nitaingia tu. Ila kila mtu ana sehemu ya kupatia hiyo neema. Kila mtu Mungu ameweka mahali ambapo atapatia hiyo neema. Umenielewa? Ila unatakiwa uendelee. Sasa ile gari ilikuwa inaendeshwa, inaendeshwa kwa spidi. Linaendeshwa kwa spidi. Sasa kitu cha kushangaza ni kwamba baba alikuwa anaendesha kwa spidi. Harusi imeshaanza. Of course kama wale ambao wameshatangulia, kwao harusi ilishaanza. Unanielewa? Kwao harusi ishaanza. Sasa simu ikapigwa. Baba yangu wa kiroho ambaye ndo baba yangu mzazi akapiga simu kwa huyo bwana harusi. Yule bwana harusi akaonekana kule. Kumbuka the same moment tuko barabarani tunakimbia, tunakimbizwa na huyo baba kwenye gari kuiwaia hiyo harusi, lakini hiyo sherehe ya harusi, lakini kule kule pia the same time harusi ilikuwa inaendelea. Sasa kweli yule bwana harusi akatoka nje kwa heshima. Ona watu wa Mungu jamani, na hapa naongea vitu vingi utajifunza.
Ona watu wa Mungu wengine wanavyopata kibali na heshima mbele za Mungu. Mungu amemweka mtu wewe umfuate. Amemweka mchungaji wako, amemweka sijui nani, baba yako, baba yako wa kiroho umfuate. Anajua ipo neema Mungu ameiambatanisha. Utafaulu mwisho wa siku. Endelea. Mfuate anachosema, hichi fanya hichi fanya hichi. Wewe endelea. Mungu ameweka neema kwake. Kwa hiyo baba alipopiga kule simu, yule bwana harusi alitoka kwenye ile harusi, akatoka nje. Alipotoka nje pale ya mabodyguard, akapokea simu ya baba. Baba akasema kuhusiana na kwamba hawa nina waleta hapo. Yule bwana harusi alichokijibu, akajibu akasema kwa sababu alisema kwa, yani sijui nikwambieje, kwa sababu ya yeye kibali alichonacho, hawa wakija muda wowote wataingia, watafunguliwa mlango, wataingia. Unanielewa hayo maneno? Nadhani unielewe. Bwana harusi alitoka kwenye harusi ya kupokea ile simu nje. Nikana kwamba mtu amekwambia, oh, kuna mtu anakupigia hapa, akachukua, akaenda nje, akaenda kuongea. Maana kule nje kulikuwa kuna utulivu. Akaenda kupokea ile simu. Baba yuko anaendesha gari, anakimbiza, anasema hawa hapa na nawaleta hapo, muone, nawaleta hapo kwenye harusi, kwamba ni kama anaomba kibali kwamba wakifika hapo wafunguliwe waingie.
Bali
Yule bwana harusi alichosema, kwa sababu yako wewe, umeona, kwa sababu yako wewe, kwa sababu yeye anamfahamu, ni kama wao wanafahamiana, yani kufahamiana kwao sana ni tofauti hata na sisi. Viwango ndio hivi viwango wanavyokuambia kwamba nasikia viwango, viwango, huyu ana kiwango hiki, ana kiwango. Yes, hiyo ipo. Viwango vipo. Na hivyo viwango usione kwamba I don't care, mi sijali viwango nipande. My dear, it matters in heaven. It matters. We dharau tu hiyo, siombi viwango, viwango kwa nini nipande viwango? Nijue nini? Mi hapa hapa pananitosha. Hapa hapa pananitosha. My dear, wote mnaweza mkawa maapostles. Kiwango cha huyu na cha huyu ni tofauti. Faida ipo ya ukaribu na Kristo kwa huyu mwenye viwango vya juu kuliko mwingine. Ipo. Utofauti upo. Na sasa hivi tunaweza tusione utofauti, kwa sababu wote wengine tunaweza tukaonana hawa Grace ipo, Grace ipo hapa tu, nywele zake zenyewe zimemchomoka huku.
ipo tu
Ataniambia nini? My dear. There is afterlife. Hii nywele itakaa vizuri tu. Ni kwamba tu bado sijaiweka vizuri, lakini viwango matters a lot. Kwa hiyo akamheshimu, akamwambia kwa sababu yako wewe, waje watafunguliwa, hata waje muda wote watafunguliwa mlango kuingia kwenye harusi. My dear, na mkononi nilikuwa nimeshika tiketi. Tiketi ninayo, si unanielewa? Ila we were running out of time. Hapa naongea kitu, jambo linalonusu mimi, lakini nataka wewe ujifunze. Nataka uone reality ya rapture ilivyo. It can be you. It can be the whole world, lakini it can be you. Who knows? Wewe hujui siku yako. Wewe umeshapagawa na hizo rapture za siku zingine. Waza rapture yako wewe kwanza. Achana na hao wengine unaosikiza 1 2 3. Waza yako, kwa sababu hujui hata kesho au masaa mawili matatu yajayo. Wewe unawaza tarehe ngapi, mwezi wa ngapi? Waza hata hiyo ya masaa machache ambayo hujui ndio rapture yako itatokea. Sawa?
We were running out of time. Tiketi ninayo, nimeishika, ila time ninayo kabisa, ilikuwa imeandikwa majina yangu, majina yalikuwa 4. Sasa siwezi nikakwambia kila kitu sasa hivi, lakini majina yalikuwa 4. Ili jina la kwanza lilikuwa sio kama la kwangu la sasa hivi, yani kimaisha la kwangu sasa hivi, unajua sasa hivi ninaitwa jina la mzazi. Kwa hiyo kuna namna baadaye litabadilika, litakuwa jina la huyo ambaye mimi ni ubavu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo itakuwa hivyo. Hapa sijaongea vitu vingi sana kwa sababu havigusu hivi vinanihusu mimi private, kwa sababu ni siku, lakini naongea vitu ambavyo na wewe utagundua, na wewe kuna namna utaona, utajifunza kitu. Kwa hiyo tiketi ninayo, imeandikwa majina yangu, ninayo ya kuingia harusini, ila time factor. Kwa baba pale alikuwa anatukimbiza, kutukimbiza, akaona huo muda ngoja apige simu kwamba tutafika sawa, lakini au hapa waweze. Alikuwa anatukimbia sisi, sio yeye, anakimbiza sisi kwamba hao hapa wakija katika huo muda waweze kukubaliwa. Na yeye yani akaitikia, yani kama wanafahamiana, ni marafiki ambao yani walivyoongea ni kama yani bwana harusi ndio anamchangamkia baba. Can you imagine? Bwana Yesu ndio anamchangamkia baba. Anamwambia usijali, yani kwa sababu yako wewe kwa sababu yake yeye, mababa zetu wa kiroho. Nini? Mababa zetu wa kiroho. Ombi lake, mababa zetu wa kiroho, ombi lake linaweza likabadilisha entire thing. Linaweza likakupeleka wewe ukapata kibali cha kuingia mbinguni. Inaweza yani uwe makini. Sasa zipo zingine ambazo siwezi kuzisema, ambazo zote ni dodosa kuhusiana na rapture yangu binafsi. Na lengo kuu ni kuambia sawa, rapture ya ulimwengu itakuja. Don't be confused of the world. The world will tell you things, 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 things. Because kila mtu anafunuliwa kivyake, anafunuliwa either na roho wa kweli au sio roho wa kweli. Umeona? Unachotakiwa wewe kuwa nacho kwa umakini ni rapture yako. Rapture yako. Na pili ambalo nataka kuongea kuhusiana na rapture, you cannot differentiate. Hauwezi ukatofautisha the glory of God and the end times. Huwezi kutofautisha utukufu wa Mungu na siku za mwisho. Hata ujio wa Kristo anakuja kwa utukufu. Unanielewa? You cannot differentiate. Katika nyakati za mwisho huwezi kutofautisha kwa mujibu wa Habakuki 2:14 na Hagai 2:9. Huwezi ukatofautisha utukufu wa Mungu na siku za mwisho. Utukufu ndio utakuwa mkubwa sana. Glory of God will be. Huwezi ukatofautisha. Hicho ndo nachotaka kukwambia. Fahamu utukufu. Fahamu maarifa ya utukufu. Hata vitu ambavyo tunatakiwa tuvienende sasa hivi, our preachings, our prayers, our nini, everything should involve glory. Everything should involve the glory of God. Kama yeye anakuja na utukufu na wewe haujui utukufu na haupo kwenye utukufu wala hutaki kujua kwenye utukufu, utamuonaje aliyeko kwenye utukufu? Utamuonaje ajaye kwenye utukufu na utukufu? Utamjuaje?
Utajuaje anakuja lini na wewe haupo kwenye, yani you cannot, hamwezi mkakutana, yani hamwezi, you can't. Hamwezi mkakutana. Wewe humjui anayekuja na utukufu. Wewe hauko kwenye utukufu, hutaki kutembea kwenye utukufu, hutaki kujua mambo ya utukufu, utamjuaje ajaye na utukufu? Je, utamuona? Kwa hiyo katika nyakati hizi maarifa ya utukufu yatamwagwa. Maarifa ya utukufu yatajaa kila kona. Everywhere it will be chaos ya glory of God. Yani hata mafunuo yatatokana na sehemu ya utukufu. Yani kila mahali sasa hivi mwili wa Kristo utageuka, yani to be glory everywhere as in Christ is coming tomorrow. Katika kanisa mtakuwa mnaingia, mnauona utukufu kama Kristo ndo anakuja saa hiyo, kama Kristo anakuja kesho. To be glory. Kuna shift inafanyika hapa, nyinyi hamjui. Kuna shift of the body of Christ inafanyika. Yani everywhere itakuwa glory, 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 glory. As in Christ. Lazima muandaliwe. Kuandaliwa kwenu sio hivyo kwamba eti kila mahali mtasikia, hey, Kristo anakuja kesho, Kristo anakuja kesho kutwa. We don't go that way. 20 hivyo. Kwanza hebu kwanza msimweke kwenye spotlight ya kuchanganya, kuwachanganya, changanyikiwa jamani bwanangu. It doesn't go that way. His glory will tell us. Utukufu wake utatuambia, utamfunua. Nimekwambia hakuna kinachojificha mahali pa utukufu. Everything opens up in his glory. So we will know, we will see. Bado mtembeo, kampeni ya maarifa ya utukufu wa Mungu bado haijaanza kusambaa. Ndio imeanza, lakini yani ndio kwanza imeanza kidogo, lakini bado uamsho wake, my dear. Lepradoske veledishka haigalataya, bado uamsho wake. Everywhere is glory. People will be falling in his glory. Yani ni you don't know, my dear. Lakini ngoja nikwambie watumishi, ngoja nikwambie Tarosketelia. Wako Shebradosia, wako servants of God ambao watachaguliwa kama kufanya. Nakumbuka niliongea sana, yes, kaangalie zile episodes za maarifa ya utukufu wa Mungu. Nilisema kwamba ministers, unaweza ukachaguliwa kuwa katika huu mtembeo, wewe kutembeza haya maarifa ya utukufu wa Mungu. Tena nikaongelea kuhusiana na waimbaji, worshipers, nikawaambia nyinyi mnaweza mkaona tu nyinyi ni worshiper, lakini mnaweza mkachaguliwa ambassadors wa maarifa, wa kampeni ya maarifa ya utukufu wa Mungu, kuisambaza dunia nzima. Haya maarifa yatasambaa kwa spidi sana, lakini yatasambaa kuonyesha ule utukufu wa Mungu, kuonyesha ule utukufu wa Mungu. Everybody will test the test of his glory. Utakataa kabisa kama hujawahi kuonana na Yesu katika sehemu hii. Ukija baadaye kwenye ile eneo sasa la kuwaonyesha kwamba unakataa eti mimi simjui Kristo Yesu, kila mtu atamuona, kila mtu atapata ile test of his glory. Umeelewa? Kwa yani maarifa haya yatasambaa sana. Kuna watu sana sana worshipers na watumishi wengine ambao watachaguliwa katika ile eneo la kusambaza maarifa haya. Everybody will get a taste of it.
Mtamuonja, mtamkula. Sijui ni Kiswahili kizuri hicho. Lakini so hiyo ni rapture. Naona niishie hapo. Time is going. Lakini pia kuhusiana na masuala ya nchi yetu ya Tanzania, ninaipenda sana nchi yetu ya Tanzania. Namshukuru Mungu kwanza niko hapa. Ni amani ambayo tunaichukuliaga for granted. We have peace nyie ambayo sawa, of course chaos lazima ziwepo. Yaani mambo matatizo lazima yawepo katika kila maeneo. Umeona? Lakini amani ambayo mataifa wengine hawana, ambayo Tanzania tunayo. Laiti tujui kwamba kwa hali ambayo tuko nayo tunatakiwa tu tumshukuru Mungu. Mengine yote haya tunajitakia. Tumshukuru Mungu tu hata kwa hali hii ambayo amani wengine ambao hata nchi zingine ni mabomu kila siku jamani. Mimi nitaishije sehemu yenye mabomu jamani? Hebu jamani angalieni jamani. Si nitakuwa jamani hata nitapata muda wa kupreach jamani. Kwa kama sisi tunapata nchi hii tunapata kibali hata cha kukaa hivi, eti mimi nikae hivi kwa amani, naanza kukuhubiria na wewe ukae uanze kunisikiza sia. Wewe uone ni tumepata kibali. So why don't we just appreciate it? Lakini pia cha ambacho nataka kukisema ni kwamba kuna maono ambayo Mungu alinionyesha, niseme nionyesha kuhusiana na kipindi hicho, alinionyesha mwanzo wa mwaka. Sikujua kwa nini, kwa sababu ilikuwa ni kitendo ambacho ni sikielewi. All in all ni kwamba tuombee sana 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 sana, tuombee nchi yetu, tuombee nchi yetu. Lakini sio kwamba Baba Mungu haoni kinachoendelea na vinavyoendelea vita cause nini. Maombi yetu kama kanisa ndiyo yatakayoweza kubadilisha vitu, ndiyo yatakayoweza kuweka vitu shwari. Umeona, Baba Mungu anawaza watu wake sana. Umeona, anawawaza sana watu wake. Na nilichokiona katika majira hayo ya mwezi wa 10, mwezi wa 9 kwenda wa 10. So nilichokiona ni kwamba nimeona kama a church ina uwezo wa kufanya vitu vikawa sawa. Kwanza, I want to assure kwamba presidents watakuwa in a safe place. Baba Mungu hatotaka vitu vibaya viwatokee, though watu wengi wanaweza wakataka vitu vibaya viwatokee, lakini himself will protect the president. Yeye mwenyewe atamlinda rais, atamlinda na atampeleka in a safe place. Umeona? Yeye ndio anateua. Umeona, yeye ndio anateua. Kwa hiyo Tanzania tuwe na amani, tuombe kile ambacho kiko kwa usahihi, kile ambacho Baba Mungu anaona ni sahihi kwetu. Lakini tuombe sana ili vitu vingine adui asichukue nafasi. But we are in a safe hands when we are with God. Tunahitaji tu kukaa mahali pa kuomba. Yeye ndio anafanya huo uteuzi. As God loves us, loves nchi. Kama Mungu anavyoipenda nchi, anavyopenda watu wake, vivyo hivyo anapenda marais, anapenda rais, anampenda. Kama vile ambavyo Mungu hataki watu wake huko waangamie, ndivyo hivyo hata rais Mungu hataki. Kwa hiyo ninaongea kile nilichokiona. Sawa, siko katika upande wowote ule wala kuhusiana na jambo lolote lile. I'm not involved in anything ambacho nachokijua. Mimi nasema kile nilichokiona.
Nimemuona Baba Mungu akiwa katika upande wa president. Nikimaanisha hivi namaanisha kwamba nimemuona anamkimbiza katika in a safe place, kama anampeleka katika sehemu salama ambayo hatohatarishwa na chochote. Muone, nimeona kama anamprotect. Kwa hiyo hapo unaweza ukafahamu mwenyewe ni nini, mimi sijui, wewe mwenyewe ndio ujibu kuna kitu gani kinachoendelea hapo. Lakini nimemuona anampeleka katika sehemu salama. Alikuwa anampeleka katika, anamkimbiza kwenye sehemu ya msongamano wa chaos, anampeleka sehemu salama, alafu anachukua lifti haraka haraka. Yani alikuwa yuko katika, unajua ile tukupeleke sehemu salama kwa haraka, anampeleka lift ya juu. Kwa hiyo na huko juu kama ni sehemu ambayo ni tulivu, hakuna chaos na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sijui baada ya hapo kitatokea nini, sijaonyeshwa. Hata kama ningeonyeshwa sidhani kama ningesema, unless nimeambiwa niseme. I'm not here about kuleta msongamano wa watu na I'm not here kwa kweli. By the way, sipendi sana kiasi hicho. Ila kwa nilichokiona ndio nimeona hivyo kwamba anapelekwa in a safe place. Baba Mungu anakaa upande huo. Unachotakiwa kujua ni kwamba Tanzania inapendwa na Baba Mungu. Tanzania inasikiwa, kanisa linasikiwa sana na Baba Mungu. Kwa hiyo ni ombeni. Ombeni tu, ombeni, ombeni, endelea kuomba, endelea kuombea nchi yetu, endelea watu wawe vizuri, wawe salama, amani iwepo. Adui anataka kuja kutoa roho za watu, lakini wake up church, tuombe amani, tuombe namna ambavyo Mungu atakavyo. Tunaomba Mungu apate kuweka vitu sawa, uchaguzi na vitu vingine na nchi yetu. Lakini nilichokiona ni kwamba Baba Mungu atakuwa upande huo katika kipindi hicho, majira hayo. Sasa sijui kuhusiana na mengine, katika majira hayo niliyosema hapo atakuwa upande huo. So naomba tuendelee kuomba, niwaache muwe na siku njema. Baba, asante kwa watu wako, asante kwa yote alionisikia siku ya leo. Asante kwa Roho Mtakatifu ambaye anamfunulia kila mtu vile apendavyo kutokana na ujumbe huu ambao Baba umenitumia mimi kama chombo kuongea na watu wako. Ninaombea baraka Jehova, kibali, neema ipate kuwa juu yao. Naomba roho wa neema, roho wa maombi apate kuwa juu yao, wapate kuomba, wapate pia kuongozwa Jehova namna gani ya kuenenda katika majira haya. Baba, asante kwa kuwa neema yako ni kubwa sana kwetu. Asante kwa malaika waliokuwa pamoja nami Jehova, ambao waliotumika Jehova katika kupeleka taarifa hizi sehemu husika. Utukufu nakupa wewe na nyenyekea chini ya neema yako e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo utukufu tunakurudishia wewe. Amen. Mungu akubariki sana sana sana. Nakutakia uwe na siku njema yenye baraka, yenye ushindi. Shalom.